Kama ulidhani ninatania kwamba mahafali ya kwanza ya kimataifa ya wahitimu wa vyuo vikuu vya nje ya nchi, yani First Tanzania International Graduation Ceremony, itakayofanyika tarehe 11 mwezi huu wa 8 mwaka 2019 ni jukwaa la fursa, la hasha, sikuwa natania hata kidogo. Leo hii mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Abdul Malik Molel, ambaye ndiye mratibu wa mahafali haya, anatangaza makampuni na wawekezaji wa ndani na nje waliothibitisha kushiriki mahafali haya ya kwanza nchini Tanzania.
Investors wako tayari, employers wako tayari, na nikisema tu in brief kwa sababu siwezi kuwataja wote, zaidi ya kampuni 70 zimeconfirm kushiriki katika kuleta platform ya ajira, lakini bado nina sort kampuni ngapi nitaziruhusu ziingie kwa kuangalia thamani ya kampuni hizo. Lakini kwa haraka haraka, Bakhresa Company pamoja Group of Company imeconfirm watakuwepo, Mohammed Enterprises watakuwepo, hawa wenye viwanda, lakini not only that, watu Jubilee Insurance watakuwepo, Coca-Cola kwanza watakuwepo, lakini Jubilee Insurance, NBC Bank, Amana Bank kwa ajili ya financial institution, lakini MCB Bank kwa ajili ya kuestablish na kuangalia startup capital kwa ajili ya vijana. Lakini not only that, tuna kampuni mbalimbali za insurance, lakini tuna Taesa, tuna kampuni ambazo kwa ajili ya employment, tuna Taesa, tuna HR companies, tuna CV People Africa, tuna Excel Management ambayo chini ya Mr. Kilawe, lakini tuna IT companies, tuna Technobrain companies ambayo ipo, lakini na baadhi ya kampuni zingine za IT. Tuna kampuni ambazo zinawahusu vijana kwa ajili ya opportunity juu ya agriculture. Nadhani kuna project mbalimbali za kilimo na nini, kwa hiyo na information mbalimbali, kuna vijana wametoka kwenye field hiyo. Tuna engineers, kampuni mbalimbali za ujenzi. Tena kampuni za ujenzi ni kubwa, manake it's hard even to mention all of them. Tunashukuru sana watu ubalozi wa China kutupa those big companies ambazo ziko chini ya ubalozi wao ama ziko chini, ni investors kutoka katika nchi yao. Lakini pia tunashukuru sana ubalozi wa India, those big investors ambazo wanatoka katika nchi zao, na pia tukumbuke tuna wanafunzi wanaosoma kutoka katika nchi hizo. Sasa tumeomba pia nao wameconfirm, kwa hiyo wapo akina Good One, kampuni ambazo zina viwanda vya tiles, kampuni ambazo zina steel industry, hao wote wamekubali. Sasa kikubwa ambacho ninachokishauri ni mambo makuu matatu. Kwanza, naomba muendelee kuboresha na kuhakikisha CV zenu ambazo zipo kwenye system kwa hasa kwa nyinyi graduates. Lakini la pili, ninaomba wale ambao wenye business proposal wahakikishe business proposal. Kama hujabahatika kuziweka, basi naomba pandisha business proposal. Hizi zinapitiwa kabla ya siku husika, ili unapofika katika mahafali tukutengenezee a B2B meeting, wewe na yule unayemhitaji. Wakati mwingine kwa sababu investors wanaweza kuwa wengi, employers wengi, kampuni nyingi, ukajikuta unashindwa kujua wapi pa kuanzia. Sasa unapokuwa umeposti CV yako na unapokuwa umetupatia business proposal yako, unataka nini? Kwa sababu kati yenu kuna wanaotaka ajira, lakini kati yenu kuna wanaotaka on hand training, kwamba hawana experience, kwa hiyo inabidi waingie kwenye experience. Lakini hasa kwa mfano kama wale engineers, lakini na wale ambao wanataka kufanya kazi kwenye field mbalimbali za medical field, mahospitali, sijui kwenye pharmaceutical industry na nini. Lakini not only that, kuna wale ambao hawahitaji kuingia kwenye kuajiriwa, lakini wanahitaji kujiajiri. Sasa hawa nao wana business plan zao, manake business plan zenu zipandishe. Mpaka sasa hivi tumekwisha pokea business plan kama almost 100 na kitu ziko tayari, lakini bado nina imani vijana wako wengi na vijana wana uwezo wa kuendelea kushoot business plan zao. Lakini not only that, push your CV. Tuache kutumia muda wa kuwawekea mzigo wazazi wetu kwamba lazima tutafutie kazi. Sasa hili ni daraja, njooni tuelekezane.
Hii ni moja kati ya fursa muhimu ambazo huwa hazijirudii katika maisha. Kama bado haujajisajili kushiriki mahafali haya, basi tumia siku hizi chache zilizobaki kuhakikisha unajisajili ili usikose fursa hii muhimu.
Global Education Link kwa vyuo vikuu nje ya nchi. We show you how.